Biashara wetu wadogo wadogo wale walikuwa pale bottom tumewapeleka up, si ndio? Si tulikuja wakati wa kampeni tukasema agenda ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni ya bottom, ati tukaambia ni bottom. Si bottom ilikuwa pale kwa soko ya kutandika, soko mtu ananyeshewa, soko watu wanachomeka na jua, wanapigwa na vumbi. Tukasema masoko yatakuwa ya kisasa, ya kifahari, masoko hata ya ghorofa kama yale yanajengwa, iko na maduka, iko na cold storage. Chakula ikibaki jioni, hakuna kung'ang'ana naye, unaweka pale kwa fridge, kwa cold storage room. Kesho unaamkia chakula bado iko fresh, unaendelea na biashara. Na hiyo maduka ndio tunasema haifai mimi nitoke Kikuyu ama nitoke Nairobi sababu niko na pesa nije hapa Kamukuywa isemekane mimi ndiye mwenye duka hapo. Hiyo duka iwe ni ya mama hapa Kamukuywa. Na hiyo ndio kazi inatuleta, tuchangishe pesa wamama wa hapa Kamukuywa, wamama wa Bungoma. Soko ya Chwele ikiisha, pia wawe ndio wenye maduka na wako na stock ya kutosha ya kuingia kwa hiyo masoko. Iko makosa kufanya namna hiyo? Sasa mimi nashangaa, nimesikia Didmus akitaja mtoto wenyu mmoja hapa anaitwa Eugene. Ati anaitwa nani? Hapa mumuitangi Eugene? Eunice. Mnamuita Eunice? Oh, unajua huko Nairobi tunamuitanga Eugene Wamalwa. Nasikia hapa mnamuita Eunice. Sasa nimesikia Didmus akisema hapa hawezi onyesha kitu amefanya. Na akisikia tunakuja hapa Bungoma kusaidia mama wa Bungoma, anashikana na yule mtu wa suti kombo ati kutusi sisi, ati tumefanya makosa kuja kuchangisha pesa. Iko makosa tumefanya? Tuchangishe tusichangishe? Tuendelee, tutoe ama tusitoe? Unajua mkisema turudi naye, mimi nitarudi na yangu Kikuyu, nisaidie wachuuzi wa Kikuyu, nitolee hapa, tusaidiane na huyu Didmus. Didmus ni kazi wakiwa na gavana. Sasa nyinyi mtafuata Eunice ama mtafuata gavana na Didmus? Ati mtafuata nani? Huyu Didmus mwenye kujenga shule kama hii, mwenye anatafuta kiti ya gavana. Na mimi naona akifanya kazi kama hii, huyu hata ya gavana ni kidogo. Lakini hii ya gavana mtaangalia yeye, mtachunga chunga yeye, si ni mtu wa bidii. So ndio tumesema sisi hatutaki kuingizwa kwa ile siasa mnaona wale wengine wakiingiza wananchi kwa siasa ya uchochezi, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya watu. Wakiona tumekuja Bungoma wanasema hatufai kuja Bungoma, ati mimi nimengekaa mlima Kenya sababu huko ndio iko mlima. Hata hapa nimeona mlima Elgon na mlima kama ile iko mlima Kenya. Kweli si kweli? Na mtu wa Bungoma ni Mkenya kama yule Mkenya ako mlima Kenya, ako Kisumu, ako Nairobi. Kweli si kweli? Ndio tumewaambia ile siasa wanafanya ya kujaribu kutugawanya sisi wa Kenya kwa misingi ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya uchochezi, siasa ya kupiganisha watu, siasa ya kusema watu wakichangiwa pesa iko makosa imefanyika. Sisi tunawaambia nyinyi tumieni pesa zenyu kusonga na magari sijui kutoka wapi kwenda wapi, mkichochea Wakenya, mkitishia Wakenya eti ya kuwa ile vita Wakenya waliona 2007, 2008, wakiwemo watu wa Bungoma wakaumia, wakapata maafa. Mtu anajiita kiongozi anataka atuambie ati ile maafa tuliona 2007, 2008 was a Christmas party. We are yet to see more bloodshed in 2027. We want to tell you, shame on you. Shame on you, because the people of Kenya will never ever again fight because of politics. They will never fight to advance the selfish interests of a few disgruntled, angry, hungry politicians like those we see on the roads, politicizing everything that we do, inciting Kenyans, provoking Kenyans to violence. We want to tell them Kenyans want a peaceful and progressive country. Na ndio tumesema ni vizuri vile governor amesema. Sasa mambo yamejipanga. Jipanga. Tumeona Kenya iko group mbili sasa. Iko group ya watu wa kutembea juu ya magari na matusi na hasira na kuchochea watu na kutabiri mambo ya mauaji na vita Kenya, si ndio? Iko group ingine ambayo ni wa kuleta Wakenya pamoja pasipo kujali kabila, pasipo kujali dini, pasipo kujali vyama vya kisiasa. Tuzingatie mambo ya maendeleo ya mama mboga, ya mchuuzi mdogo mdogo, ya kijana wa bodaboda, ya Mkenya wa kawaida, na ustawi na kuboresha maisha ya Wakenya. Hiyo ndio timu mnaona hapa leo ikiongozwa na Didmus na gavana wetu. Nyinyi muko kwa timu ya matusi ama muko kwa timu ya maendeleo? Tukae na hii timu ya maendeleo. Ile ya matusi inaongezwa na yule mtu suti kombo wa kuchochea Wakenya. Na nasikia wakina Eugene Wamalwa wako hapo. Mtu mumesema nyinyi wenyewe watu ya Bungoma hakuna kitu mnaweza hesabu amewafanyia hapa. Sasa mnasema tutembee na Didmus na governor ama tutembee na Eunice? Tutembee na hawa. Tujenge Kenya. Tufanye empowerment. Hata ikikasirisha Eunice na yule mtu ya suti kombo, hata wakichochea Wakenya, tuwaambie Wakenya hawataki siasa ya uchochezi. We want to remain focused on what we promised you as a people of Kenya. We promised you that we will build modern markets. And when we build modern markets, we will have an economic empowerment program under the bottom-up economic transformation agenda that will empower ordinary Kenyans who have been small-scale business owners to become real stall and shop owners in the markets we are building. And that is where we are here today. Tukawaahidi. Rais akakuja hapa, nakumbuka tulikuja hapa. Hata governor akatupikia breakfast hapa kwake. Tukakuja tukawaomba kura. Rais akawaahidi atawajengea manyumba ya kisasa. Mumeona hayo manyumba yakiendelea Kenya mzima, ambao hawangekuwa na nafasi ya kuwa wenye manyumba Nairobi. Homa Bay mmeona juzi wengine wamepata. Kisumu vile vile. Hivi karibuni rais anakuja kufungua na kuhandover manyumba za Bungoma County pia, ili hata watu wa Bungoma waishi kwa manyumba ya kifahari. Kweli si kweli? Hiyo manyumba, wenye wanaishi kwa manyumba ya ghorofa, hata kuwa analima kwa hiyo nyumba ya ghorofa. Ukweli si kweli? Wewe kama mkulima ni wewe unalima kwa shamba. Wewe kama mama mboga unanunua ile chakula ya mkulima, unapeleka kwa soko ya kisasa, unaweka kwa stall yako, halafu mwenye ghorofa anashuka ghorofa anakuja kununua kwa mama mboga. That was the essence of the bottom up economic transformation agenda. Sasa naona wale wengi ambao hawajaelewa the interaction or the linkage, they have failed to appreciate the linkage of our huge infrastructural development projects in housing, in markets, with our economic empowerment program. Those are the people, because they do not understand, who are demonizing this program of empowering our people, ensure our border border traders, our hawkers have adequate capital to be able to run stalls and in the markets that we are building that will serve those who will own homes in the affordable housing projects. And that also connects with the roads projects that are ongoing, which from this year, as the president promised, we are now embarking on a program to complete all the stalled road projects, zikiwemo barabara za hapa Bungoma zenye zilikuwa zimekwama. Tuendelee na hiyo mpango ama tusimame? Tuendelee. So wale ambao hawaoni Vile ujenzi wa soko unashikana na ujenzi wa manyumba, unashikana na ujenzi wa barabara, unashikana na mambo ya chakula ya subsidized fertilizer ili kuboresha kilimo. Hao ndio hawaelewi pia economic empowerment ya wachuuzi wadogo inaambatana na hayo mambo yote. Ndio unawaona leo wanatembea huko kwa mabarabara, kazi yao ni kutusi William Ruto. Kazi yao ni kutusi Didmus, ati amekuja kupanga wamama wa Bungoma, wa Kimilili, awakusanyie pesa. Na sisi tumesema hatutasita. Nyinyi mko na mapesa zenyu zile mlipora kwa maofisi ya serikali. Yule Suti Kombo, yule mkabila, yule mtu alifurushwa kwa ofisi kwa kushindwa na kazi. Kazi yake leo ni matusi, ni uchochezi, ni mambo ya kutabiri vifo na maafa ya Wakenya, akitabiri maovu sababu ako na hasira. Tunataka tuwaambie, wewe ukiwa kwa ofisi kubwa ulitumia pesa zenye ulikuwa napata kutajirisha wewe mwenyewe, bibi yako na watoto wako wawili. Wachana na sisi tukitumia pesa zetu kuboresha maisha ya mama wa kawaida, mama mboga, kijana wa bodaboda, vile tuliwaahidi. Na isikuume sababu pesa sio yako na sio ya Dorcas. Hatukuja kuambia utoe ya Dorcas utupe, si ndio? Sisi tuendelee na hii kazi, wao waendelee na uchochezi. Umeona wamekosa plan, ati sasa mpaka wanaenda kupanga mbunge kama mimi ajiteke nyara, aende alale kwa lodging na mrembo, afanye ile mambo amefanya usiku mzima, sababu amechoka asubuhi, atoke aende alale kwa shamba ya kahawa, ati alafu aseme ameshikwa. Mambo tu ya uchochezi ya upuzi. Si wale ni watu wajinga jameni? Sisi tusonge na hii timu ya maendeleo. Bas, mimi nimekuja pia na sababu huyu Didmus ni rafiki yangu na ni mtu ya bidii, pia nimemletea shilingi 500,000 ya wamama wa hapa Kimilili na watu ya biashara. Tuendelee tusiendelee? Asante. Nikirudi huko Kikuyu niwaambie hapa Bungoma mko gangare, mko na Didmus, mko na gavana wetu, mko na William Ruto. Hebu nione salamu ya William Ruto, ya William Ruto. Mimi nikisikiza Eugene huko, oh, huyo Eunice, nikisikiza Eunice nasikia anasema ati one term. Mnamsikia? Nyinyi muko term ngapi ya William Ruto? Ati Bungoma mnasema ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? 10. Bila breaks. Kazi bila breaks. Hii ya empowerment iendelee bila breaks. Ya ujenzi wa masoko iendelee. Ya ujenzi wa barabara iendelee. Two term. 10 break.